The Azimio la Umoja One Kenya Coalition leader Raila Odinga has officially flagged off countrywide protests against the Kenya Kwanza government. Raila made the announcement during the launch of what he called the Movement for Defense of Democracy that is protesting against the supposed illegitimate Kenya Kwanza government. And as our reporter Whitney Akinyi now reports, the announcement comes following the lapse of the 14-day ultimatum the opposition had issued for the lowering of the cost of basic commodities by President Ruto's government. Whitney Akinyi now reports.
Kenyans from all walks of life thronged the Jaramogi Oginga Odinga Foundation, the venue for the much-awaited Azimio la Umoja presser. Addressing the supporters, ODM leader Raila Odinga announced the beginning of a countrywide mass peaceful protest and civil disobedience against the Kenya Kwanza government, accusing it of failing to address the concerns on high cost of living within the 14 days ultimatum.
A merciful and gracious Lord.
Odinga, flanked by other leaders in the coalition, insisted that the Kenya Kwanza government is illegitimate and called upon supporters to come out and take part in the countrywide protest.
Had the issue of the unilateral recruitment of IEBC. In spite of our protestation, William Ruto and his team has gone ahead to appoint the panel, to advertise for recruitment of the IEBC unilaterally and against our protestations.
Kenya Kwanza regime is dangerous for our democracy. And therefore, to restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go.
The people are now taking back all their delegated powers. It is now action time.
He urged all workers and members of the business community to join in the mass action so as to push the Kenya Kwanza government out of office.
That we have no more patience with an illegitimate regime that is too mean-spirited and too incompetent to deploy resources for an all-out war on poverty and suffering of our people. It is action time. Let us all come out, whether we are wherever we are, to make our voices heard and respected. And after we have done that we, wherever we are, in every corner of the country, we shall finally converge in Nairobi.
Raila further assured that the Azimio coalition will stand with the people through thick and thin till their cry for help is heard and respected. He also signaled a massive rally planned in Nairobi on March the 2nd.
Our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. We thank you and let the action begin. The movement for the defense of democracy has now started.
For Hope TV Newswatch, I'm Whitney Akinyi.
And meanwhile, Kisumu residents have called for dialogue between the opposition led by Azimio la Umoja leader Raila Odinga and President William Ruto's government for an amicable resolution to the high cost of living facing Kenyans. The residents said the exchange of words between the two leaders is not helping to resolve the crisis facing the country, and further called for respect between the opposition and the government to take the country forward.
Sasa vile uongozi ilienda pande hiyo, nimesikia vibaya sana kwa sababu Raila alisema kama atapata uongozi hii watoto watasoma bure, vitu tarudi chini. Sasa William Ruto vile aliingia kwa uongozi alisema vitu tarudi chini, masomo itarudi chini. Sasa sasa tunaona tu kwa shule ile tuition, mwalimu anaongeza pesa, tuition inaenda mbele, karo imeongezwa, bei ya unga yenye Ruto alisema haijarudi chini, kila kitu sasa imepanda. Sasa udanganyifu ndio mingi. Sasa sisi tulikuwa nataka baba ni asikilie hiyo kitu ndio tungesikia vizuri. Tunasikia mbaya sana. Kila kitu imepanda. Sasa sisi tutakuwa namna gani? Mtu alikuwa na, kama William Ruto sasa yeye mdanganyifu tu, alikuwa anasema tu onga, anachezea sisi. Sasa hii wameenda huko wanakula kula tu. Watu bei ya vitu imeongezwa sasa hii. Sisi tunasikia mbaya sana, tunaumia. Hawasikii.
Sisi chenye tunasema Raila na William Samoei Ruto president wakae chini waongee.
Ili maisha ya Kenya irudi sawa. Mambo ya maandamano, huyu ako kando, mwingine ako kando, itatusaidia. Hao watu wakuje pamoja, waongee, watoe hizi shida. Sasa hii ukame iko, njaa iko, watu hawezi kula. Sasa kama bado unatoa watu wanapeleka kwa barabara, hayoingi, italeta shida mbaya sana, hata watu wanaweza uana. Sisi tunataka amani ili Kenya irudi sawa. Kwa hiyo mambo mimi ningependa kuomba Raila akae chini na rais waongee, mambo irudi sawa.
Hata kama ni mimi naweza kuwapa tu alama, hata tuseme tu alama 1 kwa 100 juu vitu zenye wanapitisha sio vitu zenye zinafaa. Kwa hiyo serikali mimi hapana. Nasema kama serikali walikuwa nafaa tu wawe sawa kwa watu wote. Hata wakae tu chini waangalie vitu zenye wanafanya, wakae chini wanaziongelelea kwanza, ndio wanakuja wanapitisha na wanaona ni vitu sawa yenye inaweza faa Wakenya wote.
Shida yenye tunaona baba ilete tuwe magomo juu tuko na shida, unga imepanda, kila kitu imepanda. Sasa tunaona shida. Sasa hiyo mgomo ikuje tu, sisi tumekubali na hiyo maoni ya baba.
Kwa naona hii maandamano, kama mi ni Mkenya, mi naona si poa juu kila mtu ako na shughuli ya kufanya. Sasa maandamano inataka wale wenye wana kazi.
Wakileta maandamano, bora ni maandamano ile ambayo haina tatizo. Maandamano bila vita, maandamano bila ghasia, maandamano bila kuiba kitu ya mtu. Manake kwa maisha ambayo tunaishi sasa hivi, bila kuandamana, huyu mwenye ako pale mbele hawezi tambua ya kwamba watu wanahangaika. Sasa utakaa umeng'edhia ng'edhia, umekaa pale chini, nani atatambua unahangaika bwana? Fuel amepandisha juu, unga amepandisha juu, kila kitu imepanda juu. Gharama ya maisha imekuwa kali sana. Sasa lazima tuandamane. Maandamano lazima tufanye, na ikuwe maandamano mzuri tu, hiyo tutaandamana.